Zekaria, Zakaria 8, tuanze hapo mstari wa 9. Bwana wa majeshi, Zekaria please, 8 mstari wa 9. Tumefika. Can I read it? Ninaweza soma. Bwana wa majeshi asema hivi, mikono yenu na iwe hodari, ninyi mnayosikia siku hizi maneno haya kwa vinywa vya manabii waliokuwapo siku hiyo ulipowekwa misingi wa nyumba ya Bwana wa majeshi, yaani hekalu hilo, ili lijengwe. Maana kabla ya siku zile hapakuwa na ishara kwa mwanadamu, wala hapakuwa na ishara kwa wanyama, wala hapakuwa na amani kwake yeye aliyetoka, wala kwake yeye aliyeingia, kwa sababu ya adui. Nami nalimwacha kila mtu kugombana na jirani yake. Lakini sasa sitakuwa kwa mabaki ya watu hawa kama nilivyokuwa siku za kwanza, asema Bwana wa majeshi. Kwa maana itakuwako mbegu ya amani, mzabibu utatoa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, na hizo mbingu zitatoa umande wake, nami nitawarithisha mabaki ya watu hawa vitu hivi vyote. Hii neno imewagawanyika mara mbili. Biblia inasema ya kwamba Zekaria nabii anaachilia ujumbe kama mchana wa leo, na watu wanaambiwa ya kwamba mikono yenu iwe hodari. Yeah. Moko mao makorwo na hinya, moko mao, mikono yao ipate nguvu. Zekaria anawatabiria na anawaambia kwamba sasa, enyi wana wa Israeli, enyi wana wa Ark of Apostles, listen to me keenly, ya kwamba mikono yenu igĩe na hinya. Nehemia alijenga ukuta na alikuwa na maadui Sanbalati na Tobia na Geshemu na Noadia, ambao nilisema mambo yake kule Dhadha, tunakumbuka eh? Munabii yule wale muurweta Noadia. Huyu mtu ambaye anaitwa Nehemia alikuwa anafanya kazi, mkono moja anajenga. Na listen, wachungaji, si nimruhusu tuelekeze kamera, niwaelekeze niwaambie wachungaji. Bwana asifiwe sana. Whenever you are appointed, Biblia imesema ya kwamba Nehemia alifanya kazi, hakukaa tu. Rutai wĩra harĩa ũcaragĩria mũtu caria biũ ona ũkĩhunjagia. Nehemia alijenga yeye mwenyewe. Sijui mambo hayo ni mkiangalia mnasikizaga aje? Amina. Nimesikia leo list imeitwa hapa ya wageni, mimi ndio wa mwisho. I thank God. Sasa mimi sitaanza mara hii. Nĩngamba kũmũrora ũrĩa mũraruta. Wa mwisho ni nzuri, hauna njĩkĩrĩte wega mũno. Mwĩna teenagers. Wajĩkĩra wa mwisho. The first shall be the last. Shall be the last shall be first, and first shall be the last. Tokore ni ngatũ. No nĩ mbeca ina ndĩraria ũhoro wacio. Ndauga atĩrĩrĩ, Nehemia alijenga. Lakini unaweza kuta ya kwamba many appointed men of God, Pastor Joseph, badala ya kujenga they are somewhere starehe. Ndeithia gwaka. Na niĩ mwandeithia gwaka kũrĩa mũgathiĩ Ngai nĩagatũmana mwake. Arogocwo Mwathani. Kama mkalimani juzi alikuwa ananiambia tukiwa hapo Wednesday na mao tulikuwa hapa maombi na yeye. Ananiambia ninafurahia kwa sababu Mother Church iko level ingine na kuna level mnaenda. Yeye mwenyewe aliniambia na hiyo mdomo mkalimani tukiwa hapa.
Atĩ nĩaraigua wega mũno akĩambata stairs cia cathedral, no nĩ ndariganĩirwo kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega kũruta ngarama. Na yeye anasimamaga na sisi sana. Arogocwo Jesu. Nehemia akajenga, maadui wakatuma mikono yake iwe weak. Nĩguo kana tiguo? Lakini hakuondokea kazi. Nĩndarĩria andũ mũtumia tiga kwanjia kuona atĩ tondũ mũthuri mũthĩ hakuja na sukari na kuja na unga. Thank you Mbugua wa Njoki nĩguo ũrandora wega, kwa sababu hajakuja na hiyo kitu leo, uanze kusema ya kwamba utafunga virago. Kwani wakati ulikuwa nakula nyama sio wewe? Hata kama imekosekana leo, kuna kitu ambapo nataka unielewe. Nimeanza na Nehemia, maana mikono yake ilifanywa weak with the enemy. Lakini hiyo ndio inakuwa ajenda ya shetani, kufanya mikono ya wafanyikazi kuwa weak. Hata wale wanaoshaga hii madhabahu, kina mama Maureen, unakuta huko wamefurahia wameweka wimbo, lakini mtu atumwe na shetani awaambie kaneno kamoja awavunje moyo, kwa sababu hataki kuona ile kazi inafanyika. Nehemia workout, hata kama alivunjwa moyo hakupotelea kazi. Hata kama si point mzuri unaweza andika, iweke tu hapa. Ndatiganirie wĩra, alikuwa katika kazi. Nao Zekaria anaongea na wana wa Aka, anawaambia sasa mikono ya moko manyu rĩ nĩ magĩe na hinya, tondũ Ngai nĩoĩ mamu waciku he hĩndĩ moko moragwo nĩ hinya. Kuna wakati mikono inapotelewa na nguvu. Kuna wakati mtu anajaribu kuomba anasikia kumegonga ukuta. Kwingine ni kwa sababu ya kukosa amani. Lakini hawa walipofanya mabaya, Mungu aliachilia maadui, wakawafinyilia sawasawa, wakawa weak mikono yao. My point number one, may God Almighty strengthen your hand. Atumia, Mungu awasaidie mupate nguvu. Arĩa mambaragia Musa kĩrĩma-inĩ, the time came wakawa hawana nguvu, mikono yao ilifika mahali inasikia kwamba hatuna nguvu. Na wakati waliweka mikono ya Musa nje chini, walishindwa vita. Biblia inasema ya kwamba wakapanga mawe. Maana hata nikwambie, mũnyitĩrĩrwo na mũnyitanĩrĩri anachoka. Hiyo mikono kuiweka juu walikuwa wanachoka, lakini walipojua plan wakapanga mawe. Musa akapangiwa mawe pande hii na pande hii, mikono yake ikainuliwa. Rĩu matiarĩ na wĩra mũhũthũ, hawakuwa na kazi ngumu, I mean, kwa sababu tayari wamepanga, wakaweka mikono ya Musa juu. Joshua akashinda vita. Wakati ambapo mikono iko chini, wachungaji, tutashindwa. Haleluya. Wakati wazee wa kanisa mikono na nyinyi mmeamiriwa kusimama na kazi ya Mungu, wakati utakosa hata kesha kuomba, tutashindwa. Let me tell you the truth of the matter. Hallelujah. We are the soldiers. Sisi ni jeshi lililo la Mungu. Ndahoya moko manyu magĩe na hinya, nigetha ndikaume topic-inĩ. Ndahoya ile mikono ambayo imelegea kuanzia wakati ambapo tulianza michango hii midogo, na unasikia kwamba mikono inalegea, kuna Mungu apatianaye nguvu. May God strengthen you in the name of Jesus. Sasa wakati mikono yao ilipokuwa chini, kuna mambo ambayo yalituma yafanyike juu ya maisha yao, na Biblia inasema ya kwamba walikuwa wamepata habari kwa manabii tangia wakati wa misingi, nimeragirwo ni anabii kuanzia kujenga kwa hekalu misingi, manabii walikuwa wanaambia ujumbe. Maana kabla ya siku zile hapakuwa na ijara. Mimi Nikiangalia on my own, sijui wewe utaangaliaje ukienda nyumbani. Hawa watu kile ambacho kilikuwa kimetuma mikono yao ilegee, na Zekaria anatuma anawaambia sasa, strengthen your hand, kwa sababu kuna kitu ilikuwa imekosekana ndani yao. They were lacking something, na kile ambao walikuwa wana lack ni ishara yao. Mishahara ndionekana. They could work, wangefanya kazi, wangefanya mambo yote, lakini mikono yao haikuwa na nguvu. Mpaka Zekaria anatuma anawaambia sasa, kama vile nimekuja kuambia hapo apostle, lakini sasa hata kama ishara inaweza kosekana, Mungu wao aliwashukia wakati wao. Niko hapa nikwambia mambo mawili matatu, na ya kwanza ni hili ya kwamba wakati mtu anafanya kazi akose mshahara, anasikiaga udhaifu. Niko hapa ninenee mtu ambaye amefika stage ya kwamba anaangalia, anaona hii kazi ni tayari mtahatari mshahara. Wapendwa, kuna mshahara katika kazi ya Bwana. Kama ulikuwa mahali umefika pa kuvunjika, ni kule mshahara. Kuna mshahara. Amen. Ni kule mshahara. Ni kule mshahara. Ya kwamba Mungu ti mũrĩa mũru. Can you imagine dereva kama huyu Sheli akalie lori yake siku iishe, na baada ya kuisha siku, niliongea na dereva wa matatu wakati mafuta imeongezwa, na akaniambia kwamba tunaenda barabarani, lakini kile ambacho tunapata ni pesa ya mafuta na ya mwenyewe, alafu hatupati chochote. Tunakuta kwamba hatuna kitu na makanga wangu, na nimedecide ya kwamba afadhali nisiende hiyo kazi, tondu undu wothe mundu ekaga, kila kitu ambao unafanya, nisikize vizuri, kila kitu ambao unafanya kina mshahara. Mwamori na timu yako, watu wa mande kuosha madhabahu haya, wachana na wahao. Haleluya. Wale ambao nilikuwa nimebeba kaiga kwa gari kina Kristi nikitoka kesha, nilipofika imani niliwaambia, one day there is a record in heaven ya kwamba kuna siku ulikataa usingizi. Ngai ti mũrĩa mũũru, niliwaambia anajuaga sawa sawa, ni ari mshahara. Ciana cia Ngai, hawa watu mikono yao ilienda down, maana Mungu anawaambia kwamba kupitia Zekaria, kwa sababu wakati ule hakukuwa mshahara kwa mwanadamu. Ninaona watu walikuwa wanafanya kazi, wanafanya kazi, alafu naambiwa asante. Mchungaji mmoja alikuwa kwa TikTok alisema hivi, Ngai iguire atungatĩri tha. Akasema ile jukumu tunakuwa nayo, akapeana mfano, najua mlimuona. Akasema ya kwamba tunaambiwa udedicate hata kama ni shamba, unaomba, unamwagia mafuta, unaomba, unamalizia huduma. Na ukimalizia kwa sababu ni mshirika, akwiraga atiriri, mũhunjia, mũhunjia, rĩkiai wega, mũhunjia. Oririe congregation akĩmoria atĩrĩrĩ, ũrenda kũnjĩra ngũthiĩ kwĩra wa Lewis Ngai akũrathime? Nimededicate shamba. Alikuwa anapatia na mfano tu, akasema nimefanya wakuwa athĩnjĩri, Mungu awahurumie. Unafanya hiyo yote na bidii na nini na nini, alafu barikiwa. Alafu na wewe ukienda nyumbani ti mũcara tondũ ũngĩrĩka cha thanksgiving, ngatho. Haleluya.
Alafu kienda nyumbani naambia Alan, risha talaba, barikiwa, enda ulale. Alafu akienda shule ambiwa na mwalimu kaa, enda nyumbani. Akikuja nyumbani namwambia enda umwambie mwalimu makashakata, mwalimu be blessed. Naona Yosefu vile ananiangalia. Hawa watu walifanya kazi. Biblia inasema atiriri, hata kwa mwanaume, hata kwa wanadamu hakuwa mshahara. Oi, na Mungu kwenda mweka ugurio kanini? Kumaanisha watu walikuwa wanafanya kazi, andũ aya marora ni mombĩtwo nĩ thĩna. Hiyo wakati wa kulimia mizabibu, kupepeta ngano ya zamani, wakati na makibebeta makibebeta na kinya thabuni wa gwĩthamba, akainũka anaenda nyumbani, hana mshahara. It was a tough time, Timothy. Hakukuwa mshahara kwa wamama, hakukuwa mshahara kwa wanadamu, walifanya hivi. This is my prayer, my brother, my sister. Ya kwamba nikiangalia situation ya watu wale ambao walifanya hiyo jambo, andũ acio nginya gũtaũkĩrwo nĩ makinyĩte gũtaũkĩrwo. Andũ acio ndamarora niĩ na maitho ma roho, nginya thĩna nĩ wamombĩte. Na ũthikĩrĩrie wega mũndũ wa Ngai, ũthikĩrĩrie wega. Si kwamba hawakuwa wanafanya kazi, kazi walikuwa wanafanya, lakini kile ambacho ni reward ya kazi hakuna. Ni hatari, mtu wa Mungu, usikubali kufanya kazi ya Mungu. Unajua kwa nini walikosa mshahara? Maana katika safari, maana ni wana wa Israeli walikuwa wanaongeleshwa, katika safari walimwasi Mungu. Na ni vibaya sana utende mambo ambayo ni chukizo, utende mambo ambayo ni ya dhambi, ukaumithia nginya ciana ciaku mshahara. Mpaka wakikuuliza ulikuwa wapi, Mkikuyu anasemaga kothũkũmaga tũnyoni tu. Hebu nitingishie mtu mwambie ni hatari kukosa mshahara. Na kile kilituma wakose mshahara ni dhambi. Walipozifanya wakafanya mambo yaliyowapendeza, wakakuwa kinyume na Mungu. Mahali ambapo mshahara ingetoka ilikosekana. I believe saa hii ya kwamba nikienda kibarua, mtu aende kibarua kwa mtu mwingine, anahitaji kuna kitu atapata. Ni kweli si kweli? Lakini dhambi, na unisikize, inaweza tuma ufanye mambo mengi, ufanye mazuri mengi, lakini mshahara kosa. Ndahunjĩria mũndũ, ndarĩria mũndũ. Ombi langu ni upate mshahara. Part B inasema hata wanyama nyamũ hawana mshahara, gũtiarĩ umithio. Even the animals. Na nikiangalia ninaona ya kwamba kama mshahara ya wanyama, tuchukue kitu kama punda. Mimi nasikiaga punda inalipangwa na viboko. Kuna mtu alisema ya kwamba mshahara wa punda ni viboko, ni viboko. Sasa ng'ombe ikikosa mshahara, do you know that is mean, inamaanisha nini? Katika spiritual realm, katika hali ya kiroho, ni kumaanisha kwamba kama kuna mtu alikuwa anakamua auze maziwa, hakuna. Kama kuna mtu alikuwa anachinja kwa kichinjio, hakuna. Gũtirĩ mshahara. Kwa hivyo zile nyama zilikuwa zinaoza. Kama kuna mtu ameweka kuku, ndio wa situation ya kwamba mudorire wegai. Unafika mahali ambapo ndaiga mena ngũkũ gũkũ twaiguo. Ni wangapi wana kuku kai kugena ngũkũ rĩu? Ithiti ciaku. Nĩ irarekia. Nĩ irarekia. Kuna watu nimeombea hapa, ananiambia kwamba niko na kuku lakini hazitagi. Ngũkũ nĩ nacio No itira. Why? Amen. Kwa sababu hata hizo Ngai nĩaihinyĩte harĩa itumbĩ riumaga nĩrĩhinye mashini ya itumbĩ imefinywa. Ng'ombe mũkamo wayo Ngai agakinya handũ mũkamo nĩ mũnene, ukiguza unasikia iko kitu, lakini ukienda kukamua ona handũ heka yume iria nĩgũkũgeithia na gatoo gaku tiga gũthumbũ. That was the situation, ilikuwa hali hiyo, na ninaomba Mungu atusaidie tusifike katika hali hiyo, by the grace of God. Nasema by the grace of God.
Amen.
Mahali ambapo ungelipata ajira yako ikaweza kukosekana. Amen. Naona watu wengi sasa wananiombea nimalize, lakini sasa Baba anawakumbuka mara tena, na akawaambia haya yote yalifanyika kwa sababu ya maadui. Kwa hivyo wewe kama ng'ombe yako imeshikwa na adui, aiachilie. Kama mshahara yako imeshikwa na adui, aiachilie. Wala hapakuwa mtu ambaye ana amani kwake aliyetoka na aliyeingia. There was no